Yes.
Unajua Yanga wameliaibisha sana taifa.
Hey.
Na hasa kwenye Champions League ya Yes.
Pointi 3 wameliaibisha taifa.
Yanga wameliaibisha taifa kwa miaka mingi sana licha ya ukubwa wao na ubora wao. Hiki ambacho wamekifanya Yanga huku kulipaswa kuwa nyumbani kwao kwa miaka mingi sana. Unajua huu ndio ushindi wa kwanza Yanga anaupata kwenye group stage ya Champions League. Kwa ukubwa wa Yanga, Yanga amewahi kuwa na timu bora huko nyuma possibly kuliko hata hii. Lakini kutokushinda mechi za Champions League haikupaswa kuwa standard ya Yanga. Yaani kumfunga Medeama kwa ukubwa wa Yanga hapa lipaswa kuja Pyramid anakufa hapa nyumbani, kwa sababu Yanga amekuwa na timu bora hata msimu huu. Kwamba kukaunti kwamba huu ndio ushindi wa kwanza wa Young Africans. Unakumbuka performance yao ya msimu uliopita na ambayo wamekuja nao kabla ya group stage ya Champions League. Yanga ndio timu ya kwanza kutoka Tanzania ambayo imewahi kushinda michezo 6 mfululizo ya michuano ya Afrika ugenini. That weight inakustajabisha kwamba ni same team haikuwa imeshinda before mchezo wa group stage wa Champions League. Huku ni nyumbani kwa Yanga kushinda kwenye weight hii waliokuwa nayo. Jana tulikuwa tunazungumza hapa.
Yeah.
I told you kwamba Medeama sio kwa sababu na idharau Azam FC, lakini Medeama ni hizi timu za kizazi kipya. Ni kama hapa kwetu tuna Azam, ni moja kati ya timu zetu bora, lakini za kizazi kipya.
Yeah.
Ndio hii.
Na Dar es Salaam Young Africans, huu ni ushindi wao wa kwanza wa group stage za Champions League tangu mwaka 98. Sababu mwaka 98 wakati wanacheza kundi lao lilikuwa na ASEC ambao waliondoka na pointi 13, Manning Rangers wa South Africa walikuwa wameondoka na pointi 10, Raja Casablanca pointi 8, Yanga pointi 2. Kwa hiyo Yanga alitoka sare 2 afu zote alitoka home. Huu ni ushindi wao wa kwanza wa group stage tangu mwaka 98. Kwa kijana aliyezaliwa hata mwaka 2003 ana miaka 20. Alikuwa hajawahi kuona kitu kama hiki. Lakini tuachane na hayo yote. Congratulations kwa Simba jana na Yanga leo. Wamefanya kile ambacho kilikuwa kinatakiwa. Kwa nafasi walizokuwa wamekaa kwenye group hazikuwa nzuri hata. Ghafla wote wamekuwa wa pili.
Wamenyanyuka.
Wote wamekuwa wa pili ghafla. Jana na leo timu zote zimekuwa za pili. Kwa hiyo ni kitu cha kupongeza sana kwa wao, the way ambavyo wamezi approach this game na wamezimaliza. Watakachoshindana ni tofauti ya bao moja tu, ambao leo Yanga kashinda 3, Simba kashinda 2. Lakini hii ndio response ambayo tunataka kwenye uwanja wa nyumbani. Njia ambayo inakuja ni Jwaneng na Simba hapa, alafu kuna Yanga na Belouizdad hapa. Pointi nyingine tatu tatu kwa kila timu. Unashtuka nini?
Za moto hizo.
Hawa ni wagumu kwa mimi kuliko wale Belouizdad.
Ni uchambuzi kutoka kwa mzee wa Kaliwa Oscar Oscar, lakini pia akiwa na Edo Kumwembe wakisema Young Africa leo hii wameliangusha taifa kutokana na ushindi ambao wameupata. Walistahili mabao zaidi ya haya. Edo Kumwembe lakini pia mwenyewe alisema kwamba Young Africa kwa Hafizi Watakonkon walipigwa na kitu kizito. Hafizi Watakonkon sio striker ambaye anapaswa kucheza kwenye kikosi cha Young Africa, sio striker ambaye anapaswa kutegemewa ndani ya kikosi cha Young Africa kutokana na nafasi ambazo anapokea akiwa ndani ya uwanja. Mfano pekee ni mechi ya leo. Mechi ya leo alipaswa kufunga kama sio kutoa assist, lakini akashindwa kutumia kabisa mipira ambayo alipokea kwenye nafasi tofauti tofauti, zaidi ya mipira mitatu, na kupoteza nafasi za mabao ambayo yangeweza kuipa Young Africa ushindi mkubwa na pesa nyingi, kwa maana kila bao Young Africa leo walikuwa wanapokea shilingi milioni 5. Hivyo basi wamechukua milioni 15 katika mabao matatu ambayo wamemfunga Medeama Sports Club. Ikumbukwe ni ushindi wa kwanza kwa Young Africa katika hatua makundi ya ligi mabingwa barani Afrika tangu walipokuwa wamefuzu kuingia kwenye group stage, ikiwa malengo yao ni kucheza group stage na msimu huu wametimiza. Kwa ushindi ambao wameupata Young Africa, je, ni kweli kama ambavyo wanasema wachambuzi wa soka Tanzania kwamba Young Africa wameliaibisha taifa, ama ni kama ilivyo kawaida kwamba haijawahi kutokea timu ikasifiwa katika soka la Tanzania pasipo kupondewa na wachambuzi wa soka la Tanzania? Almaarufu wananchi wamefanya makubwa licha kuwa wamepata matokeo, lakini Kiuhalisia nafasi kama kipindi cha kwanza Kennedy Musonda alipoteza, lakini pia Maxi Nzengeli alipoteza. Ukweli kamwambieni Maxi Nzengeli aliyemloga basi arejee nyumbani kwa Kongo kwanza akajisafishe kabla ya kurejea, kwa maana makali yake aliyokuja nayo.